Katika kuhakikisha serikali inadhibiti maradhi ya saratani ya shingo kizazi, inaendesha awamu ya pili ya utoaji wa chanjo kwa wanafunzi, lengo likiwa kuwakinga wanafunzi hao tangu wakiwa wadogo ili kuepukana na kuondosha changamoto ya maradhi hayo katika jamii.
Tunataka kuhakikisha kwamba chanjo ambayo tumekubaliana kwamba ni kinga mbadala kabisa, inatusaidia kwa kiasi kikubwa sana kuondoa hizi changamoto kwa asilimia 95. Tunategemea kuhakikisha kwamba tunatumia science ambayo imetueleza kwamba tukiweza kumchanja mtoto wa kike umri wa miaka 9 hadi miaka 14 akapata hii chanjo kamilifu, huyu mtoto akiweza kufuata zile taratibu tulizoeleza awali, ana uwezo mkubwa sana wa kujikinga na hii kansa ya shingo ya uzazi kwa asilimia 15.
Hata hivyo, Dr. Slim amebainisha hali halisi ya maradhi ya saratani ya shingo kizazi duniani na Tanzania kwa ujumla.
Tanzania akina mama 7,000 wanagundulika katika na maradhi haya ya saratani ya uzazi kila mwaka, na asilimia 50 ya hawa wanagundulika mara nyingi hupoteza maisha. Hii ni idadi kubwa, na kwa kweli kama serikali lazima tuchukue hatua.
Wazazi wamehimizwa kuwapeleka watoto wao kwenda kuchanjwa chanjo ya kuzuia saratani ya shingo ya kizazi, huku chanjo hiyo ikitajwa kuwa ni salama kwani imethibitishwa na Shirika la Afya Ulimwenguni. Kutoka kisiwani Unguja, Mtumwa Saidi, Azam News.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.